Hilo linakuja, makofi na vigelegele wakati anakuja. Ama kwa hakika hata mimi nimekuwa surprised.
Jitambulishe tu, useme neno kidogo.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Baba Paroko na wageni wote waalikwa. Kama alivyosema baba, naitwa Sister Lilian Kapongo. Narekebisha kidogo, sijazaliwa hapa ila nilikuja hapa nikiwa mtoto mwenye umri wa miaka 7. Mama yangu akiwa muuguzi mkuu katika hospitali hii ya Utete upande wa kina mama na watoto. Kwa hiyo nilisoma hapa shule yangu ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la darasa la 5, na baadaye tulihamishwa, ingawa mama alirudishwa tena hapa wakati huo nikiwa tayari kidato cha 5 na cha 6. Nilikuwa naishi nyumba ile pale quarters za wauguzi wa hii hospitali, na nilikuwa nasali hapa. Kwa hiyo Father Lamban aliyesema katika historia nimemfahamu kabisa nikiwa mtoto mdogo. Alikuwa anakuja kutuadhimishia, sisi tulikuwa tunasema misa. Kwa hiyo tulikuwa tunamuona padre. Sasa hivi baada ya kukua ndo naelewa kwamba kumbe alikuwa ni sijui niseme padre, alikuwa mchungaji wa Kianglikana na sio padre wa kanisa Katoliki. Lakini hapa alikuwepo katekista Mkatoliki ambaye ndo alikuwa anatoa huduma za kiroho. Kwa hiyo alikuwa anatoa katekesi ya komunio ya kwanza ya kipaimara. Kiimani, kiasili mimi sikuwa Mkatoliki, nilikuwa Moravian. Na kama ilivyosema, historia ya kanisa hili kweli mimi inabaki moyoni mwangu kama kanisa la muungano, kanisa la umoja wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo, kwa sababu ndio jumuiya iliyokuwa inasali hapa, jumuiya ya Wakristo wa madhehebu yote wakiwemo Wasabato. Kilichokuwa kinabadilika tu, Wakristo tunasali Jumapili, Wasabato wanasali siku ya Jumamosi. Na mafundisho ya dini yalikuwa yanatolewa kwa kanisa Katoliki kwa uwepo wa yule katekista. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanaambiwa wawe huru, ambao wanapenda kusali basi watakuja kusali kwenye kanisa hili, na huduma za kiroho zinatolewa na katekista kwa upande wa mafundisho ya dini, na adhimisho la ibada ya misa ya Jumapili ilikuwa inatolewa na padre huyo wa Kianglikana, mzungu nafikiri alikuwa wa England. Kwa hiyo mama yangu aliniacha huru kuja kupata katekesi hiyo, na ndio ilikuwa katekesi ya kwanza ya Kikatoliki iliyoingia moyoni mwangu, akilini mwangu mpaka leo kunitoa. Ile kuguswa na ushuhuda kweli, Yesu alinigusa mpaka ndani, mpaka katekesi iliyotolewa kwenye kanisa hili katika mazingira haya magumu kiimani. Wenyeji wa Utete ni mashuhuda, kwa sababu waamini wa eneo hili ni wafanyakazi, yaani wenyewe wanasema watu wa bara, watu wakuja, watu wanaotoka hiyo mikoa mingine, kwa sababu asilimia kubwa ya wenyeji hapa ni wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kinachosemwa hapa, mimi leo nilikuwa na tafakari, hii ni misa yangu ya kwanza ya Kikatoliki hapa Utete. Misa yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa nakuja tu kwenye ibada, zilikuwa tu ibada. Padri kama anaposema wakati huo parokia sijui iko wapi huko Mbagala mpaka huko saa ngapi padri anafika? Yaani alikuwa anazunguka labda mara moja kwa mwaka, na sio usipokuwepo ndo hamna. Kwa hiyo kweli leo na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo katika tukio hili.
Na natafakari jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi wakati mwingine katika mazingira ambayo hatutegemei kabisa. Anaposema kweli ufalme wa mbingu umefanana na kimbegu kidogo cha haradali, ni kweli kidogo na kinakuwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu mpaka kufikia kuwa mti mkubwa wenye kutoa matunda na kukaribisha wengine. Ndivyo ninavyoiona Utete leo kutangazwa parokia nikiwa shuhuda. Na kama haitoshi, ndiyo maana niliendelea kujiuliza kwa nini, kwa sababu baada ya kumaliza shule ya msingi na kuendelea na masomo katika shule nyingine, soma shule ya sekondari Kilosa na baadaye Ndanda High School kule Mtwara, nilikuwa na uhuru wa kurudi kwenye dhehebu langu la asili la kuzaliwa, lakini kama nilivyosema, sikujisikia tena kuendelea, kama vile Mungu ndio sasa naelewa kwamba kumbe Mungu alikuwa na makusudi kwamba baadaye niatolee maisha yangu na kumtumikia kama mtawa Mkarmeli misionari wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, ambao shirika lina makao yake makuu kwa hapa Tanzania pale Chang'ombe na kimataifa ni kule Roma. Mwaka 91 nikiwa kijana wa form 6 nilipata tena neema ya kuwakilisha vijana wa YCSC kitaifa kule Poland na Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Baada ya kumaliza masomo na kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, mamangu alirudishwa tena huku na alikuwa anafanya kazi safari, alikuwa anakaa kule, ilikuwa miaka ya mwisho kustaafu. Nikaja tena kukaa na mama na nikawa nafundisha kwa kujitolea pale shule ya sekondari Utete ikiwa form 6 na ikisubiri kwenda chuoni. Nikiwa hapo nasubiri kwenda chuo kikuu kwa sababu nilikuwa nimefaulu vizuri na nimeshafanya application, nasubiri tu kwenda tena. Katika mazingira ya bado mapadri hawajaja hapa, huwa na katekista tu. Kwa namna nyingine ya ajabu, Mungu alisikika tena moyoni mwangu na kuniambia niache yote niende nikamtumikie, niache ndoto za kwenda chuo kikuu na kupata elimu dunia na nigeukie zaidi elimu Mungu. Ulikuwa wakati mgumu sana kwangu imani, na katika mazingira haya nilikuwa najaribu kutafuta kuelewa, kupata ushauri labda kwa padre, kwa sista, hakuna. Kwa hiyo akabaki Mungu mwenyewe, na nilikuwa nakuja kusali hapa hapa kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni nini. Na mwisho mapenzi ya Mungu yalikuwa wazi, ndipo nilipotoka hapa na kwenda Chang'ombe kujiunga na shirika na baadaye kuendelea na malezi ya kitawa kule Italia na kufanya kazi kule na kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Sasa hivi tena sio ya elimu dunia bali ya elimu Mungu, na kurudi tena Tanzania mwaka 2017 na sasa ni mkuu wa shirika letu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo waamini wa Utete, kuanzia watoto wadogo. Nilikuwa naangalia watoto, nilikuwa hivyo kipindi hicho nikiwa hapa. Wazazi waacheni watoto wamfuate Kristo, waacheni huru kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu na kuitikia mapenzi yake hata katika mazingira haya. Tena leo ndio mna mazingira mazuri zaidi, mna paroko, mna padri kila siku. Sisi hatukuwa nao, lakini Mungu yupo kazini daima. Watoto, mpendeni Yesu, endeleeni kukua katika imani. Sasa nyinyi mna mazingira mazuri zaidi yetu, mtumikieni Mungu, jitoleeni katika shughuli za kanisa, na Mungu kama anawaita watoto, vijana, msisite kuitikia. Nimefurahi kuwaona viongozi wa madhehebu mengine ya Kianglikana, ya Kiluteri.
Ni historia na ukweli wa imani katika Hai, kukuza huu umoja na ushirikiano wa makanisa ekumene ambayo inatujenga kama familia ya Kristo. Nimepata taarifa kwamba sasa hivi kila dhehebu linajenga kanisa lake, lakini kwa ushirikiano ambao ni historia ya Ukristo katika eneo hili, ningependa uendelee, ambao nimeuona kwa kushiriki tu hapa, inaelekea tayari ule umoja na mshikamano kama familia ya Kristo unaendelea. Kwa hiyo waamini wenzangu, tujitolee kwa hali na mali kujenga nyumba ya Bwana hii ya nje, lakini pia zaidi ya roho zetu. Mungu anaongea hata katika mazingira ambayo pengine hatutegemei, na ana ujumbe mkubwa kwa kila mmoja wetu, ana utume maalum kwa kila mmoja wetu. Cha msingi ni kusikiliza kwa makini sauti yake na kuijibu. Asanteni sana.